Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Katika kusherehekea siku kumbukizi ya mfanano wa kuzaliwa wa ESHA_BUHET, unaambiwa Hamisa Mobeto ameshindwa kuzuia mdomo wake, japo amechelewa fulani hivi, kwa sababu siku ya jana ndo ilikuwa siku pekee ambayo ESHA_BUHET aliweza kuposti picha, lakini pia kuandika caption ambayo ilikuwa inaonesha namna ambavyo alikuwa anasherehekea siku ya kumbukizi ya mfanano wa kuzaliwa kwenye maisha yake. Of course pia nilikusogezea habari ambayo Alikiba naye alikuwa ameiposti kama sehemu ya kuweza kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa wa ESHA_BUHET, na ilikuwa ni moja kati ya messages za mapenzi, was a romantic message, na nikakuinform ni kwa namna gani ambavyo urafiki kati yao hawa wawili umezidi kudumu tofauti na vile ambavyo mitandao ilikuwa inaandika zaidi. Leo hii japo ni kwa kuchelewa kidogo, naye Hamisa Mobeto amekuja na ujumbe wake kwa ajili ya ESHA_BUHET kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani na yeye anapendezwa na maisha yote ya ESHA_BUHET. Hamisa Mobeto ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Happiest birthday to my loved sister, akamtagi ati ESHA_BUHET. Lakini pia akaendelea kwa kuandika maneno yanayosomeka hivi: una roho nzuri sana na unabaki kuwa nayo hivyo hivyo, na kupenda siku zote. Mara baada ya kuandika hivyo, alisindikiza na emoji love kuashiria ni kwa namna gani ambavyo anapendezwa na kile ambacho ESHA_BUHET amekuwa akikifanya. At has_billion pia nikapata airtime ya kuweza kusogezea story kamili kwa namna ambavyo ilikuwa imejitokeza, ili uweze kufahamu undani wa ni kwa namna gani ambavyo wana ukaribu wa hali ya juu zaidi. E bwana, mimi ni Tag has_billion. Of course usikose update za HBTV kwa sababu masaa yote 24 nitahakikisha kuna habari ambayo inakupita, yani it is 24/7 mode.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.